Hakuna hata wifi mmoja aliyokuja kumsalimia wifi mwenza kwamba unaendeleaje wifi yangu? Hayupo hata mmoja.
Wewe kaka, toka lini kenge akazaa mamba? Yule Batuli mtoto wa nani?
Mtoto wa mamba. Kwamba mamba hawezi kuzaa kenge.
Sasa kumbe je? Yaani mama yake ndo ampofue mdogo wangu dada yangu macho hapa. Si unanielewa vizuri? Alafu Batuli naye aje kumuona anakuja kufanya nini wakati naye yumo na anajua.
Na toka Latifa anaumwa mpaka leo ni amewahi kuja hapa nyumbani na kujua hali ya Latifa anaendeleaje?
Sasa wewe atakuja hapa hajafanya nini?
Kumuona kwa sababu mwingine, kwa sababu alisema yeye hahusiki na yeye hajamroga yule binti, hajaja hata kumwangalia mkwe wake anaendeleaje.
Yeye ndo alomharibu ndugu yangu, yeye ndo alomharibu ndugu yangu macho. Aje hapa aje kutafuta nini? Hawezi kuja kumuona wakati anajua chanzo kabisa yeye ndo kakifanya. Kwa hiyo kampofua ndugu yangu macho aje hapa anakuja kumuona, anakuja kumkebea au anakuja kumwambia nini? Hawezi kuleta miguu yake hapa, hawezi kuja.
Hawezi kuja.
Hawezi kuja kwa sababu yeye ndo kafanya.
Na hajawahi kuja kabisa yani.
Hajawahi kuja na hawezi kuja. Mbona kipindi kile wakati anaumwa sijui vichomi, mbona alikuwa anakuja? Alafu yani yule mama mimi najua namshangaa. Latifa mjamzito. Sasa hivi ndo kaona mpofoe na macho. Sasa hiyo mimba ataileaje? Hicho
Sio kwamba labda alikuja wewe ulikuwa haupo, unaweza kuta labda umeenda sehemu.
kwa sipo mimi nipo, nimekwambia muda wote mimi nashinda hapa nyumbani kutokana na hali ya ndugu yangu. Alikuja lini? Wewe alikwambia amekuja?
Sisi hatujui kinachoendelea, ndio maana tukakuuliza wewe.
Sasa kumbe hapa hawezi kuja, hawezi kufika hapa kwa sababu yeye ndo chanzo cha shida zote hizi.
Lakini kuna mawifi tunafahamu kuwa wifi Linda alikuwa ni rafiki sana wa Latifa, lakini hatujui alipo saizi, ila wifi aliyopo karibu ni Batuli. Batuli ambaye kidogo naona kama hazivi sana na Latifa. Hakuna hata wifi mmoja aliyokuja kumsalimia wifi mwenza kwamba unaendeleaje wifi yangu? Hayupo hata mmoja.
Wewe kaka, toka lini kenge akazaa mamba? Yule Batuli mtoto wa nani?
Mtoto wa mamba. Kwamba mamba hawezi kuzaa kenge.
Sasa kumbe je? Yaani mama yake ndo ampofue mdogo wangu dada yangu macho hapa. Si unanielewa vizuri? Alafu Batuli naye aje kumuona anakuja kufanya nini wakati naye yumo na anajua.
Na taarifa wanayo kabisa, wanajua kwamba Latifa haoni.
Wanayo ndio wenyewe ndio wamefanya hiki kitu, watashindwaje kujua? Si wanajua kabisa sasa hivi haoni.
Au ukiachana na hizo assumption ambazo wewe unazitoa kwamba wanajua, ninyi mmewahi kuwapigia simu kwamba jamani huku hali ni mbaya?
Naanzaje kuwapigia simu wakati wenyewe ndio wamefanya hili jambo?
Sasa kwa nini tusiwalaumu ninyi kutokutoa taarifa jamani?
Hatuwezi kutoa taarifa. Yaani yeye anajua kabisa kwamba ndugu yao yeye wenyewe ndio wamempofua macho ndugu yangu, afu naanza kuambia Latifa huko ana hali mbaya. Si watashangilia, watajua yes, acha waendelee kujua wanachokijua. Na acha waendelee kufanya wanaoyafanya, ila inshallah Mwenyezi Mungu ipo siku atamtibu ndugu yangu.
Sasa hapo lawama tumtupie nani? Kwa wewe unavyoona haraka haraka, lawama ziende kwa nani?
Nikwambie kitu. Sasa hivi sisi tunamwachia Mungu. Kwa sababu sasa hivi sisi tunachokiangalia ni hali ya mimi na mjomba wangu na ndugu zangu, tunachokiangalia ni hali ya ndugu yetu ipoje. Si unanielewa? Hatuwezi kuanza kumtia mtu lawama, si kufa kumsema mtu sijui nini. Ngoja ndugu yangu apone. Ndio mambo mengine yatafanya nini? Yatafuata. Sababu nikisema naanza kusema sijui fulani, sijui fulani, sijui fulani, Hao niliwasema wanajijua, basi hao wacha tu waendelee kujulikana hivyo.
Kwa hiyo wewe dada wa Latifa, unayemlaumu ni mama mkwe na wifi yake Batuli.
Maana hao ndio wanaojua.
Lakini mimi nikikurudisha nyuma hapa, nataka tu shida yetu tuondoe lawama, tusimlaumu mtu. Kuna muda lazima na wewe umwangalie Latifa na umshauri. Tukikurudisha nyuma, unakumbuka mjomba wako na Latifa waliwahi kwenda kumwaga dawa kwa mama mkwe wake?
Ile dawa wameenda kuimwaga ilikuwa ina lengo zuri tu, wala haikuwa na lengo baya. Kumbuka wakati wameenda kumwaga dawa mimi nilikuwa sipo. Lakini mimi nilivyorudi wakaja wakanieleza mimi sikuwa na shida kutokana na tuliyoyapitia. Si unanielewa? Sasa ile dawa ilikuwa ni ya kiapo. Kwa nini yule mama alikataa kuruka ile dawa?
Angekuwa kipofu.
Angekuwa kipofu nani kakwambia?
Hauoni Latifa yeye ni kipofu saizi?
Wewe, nani kakwambia kwamba angekuwa kipofu?
Latifa kipofu sasa hivi.
Latifa kipofu kwa sababu ya ule uchawi wa yule mama.
Tumeshuhudia sisi mama anamwaga maji anakuambia imrudie, imrudie, imrudie.
Sasa yale maji wewe unajua yale maji wewe unajua yalikuwa ni nini?
Ya baraka.
Maji ya baraka. He. Jamani, haki ya Mungu, yule mama yule. He. Ah. Aya.
Kwa hiyo wewe huwezi ukamlaumu Latifa na mjomba kwanza. Tuanze na Latifa na mjomba.
Ni walaumu na nini?
Kwa nini tusiwalaumu wao? Wao walienda kuuwasha moto. Kwa nini wasingetulia haya mambo yakamalizika huku na tukaendelea na maisha mengine?
Yangemalizika vipi mimi ndugu yangu alivyokuwa anateseka vile? Kama kweli yule mama mtu mzuri, kwa nini ile dawa akuiluka? Mimi namwamini mjomba wangu kwa sababu mimi mjomba wangu ni ustadhi, sio mganga wa kienyeji, si unanielewa? Hata wewe hapo ukiugua anaweza kukusomea na ukapona.
Anaweza akaniponesha kabisa.
Na unapona sana, si unanielewa?
Yuko vizuri?
Sio kama waganga wengine sio ujanja.
Ana uwezo hata wa kusaidia na watazamaji pia.
Atawasaidia pia.
Sasa mbona mpaka saizi Latifa hajamsaidia?
Ndio yupo anahangaika naye. Yupo analihangaikia. Ndio maana mimi nikakwambiaje siwezi kwanza kuhangaikia si dawa za Latifa si ni wakati mjomba wangu yupo.
Basi sawa, sisi ngoja tuende kumtafuta huyo mjomba, lakini kabla hatujampata mjomba, labda tungetaka kujua mama mkwe hana taarifa, mama mkwe hata kama ana taarifa hawajali. Mawifi zenu wapo kina Batuli hawajali. Sasa ni nani anayewahudumia kwa hivi sasa? Kwa sababu tunafahamu kuwa mlisema mme wa Latifa yupo, ni dereva, yupo nchi za nje huko na hatujajua atarudi lini. Ni nani anayewahudumia kwa sasa? Kwa sababu wewe mwenyewe naona kazi kama hazifanyiki hivi kwa sasa hivi. Huduma mnazipata wapi?
Ni kweli, lakini kwa sababu Shem ana taarifa ya hili swala. Kuna rafiki yake huwa ndo tunamtumia.
Rafiki yake.
Rafiki yake na Shem Alex. Kwa kama tumeishiwa pesa tunamwambia.
Kwa hiyo tuseme Alex ana moyo wa dhati na familia yake.
Hana hata shida, wewe ngoja aje tu. Subiri aje. Hana hata shida, hata hana yani wala. Ana yani zaidi tu tunazidi tu anazidi tu kuchanganyikiwa huko alipo. Kwa sababu anasikia mambo yanakuwa nini mengi mengi, lakini ngoja tu kwanza aje.
Baada ya kusikia mke wake hali, akisikia mke wake ni kipofu alafu pili ni mama kijacho, ndo anaumia zaidi.
Hata kama ungekuwa ni wewe, si unanielewa? Hata kama ungekuwa ni wewe, lazima tu ufanye nini?
Mimi nisingechanganyikiwa sana kwa sababu sinajua mama mkwe yupo.
Wewe yasikukute wewe. Wewe una masiara. Yasikukute.
Okay, mtazamaji, huyo ni dada yake Latifa, ni mlezi wa Latifa. Tulikuwa naye, tulikuwa tunazungumza mawili matatu juu ya hali inayoendelea katika huu mji. Sisi tutakujuza zaidi na zaidi. Tunaenda kumtafuta mjomba wake tuongee naye bana, atuambie nini kinachoendelea na yeye ana ya kwake mawili matatu. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.